Tuko jamani na baba yetu hapa. Hivi unaitwa nani jina lako kamili? Maana tushakuzoea mzee wa TikTok, mzee wa TikTok, Babu wa TikTok eh.
Mi sio mzee, babu wa TikTok. Jina langu naitwa mume wangu, niite. Niite basi.
Tuko na mume wangu.
Jina langu naitwa Saif Kasim Salim Kisauji. Kisauji ndo jina la ukoo.
Sawa sawa. Familia yako haioni tabu?
Mara ya kwanza walipanic. Mara ya kwanza si walaumu. Hata mimi mwenyewe mara ya kwanza kabisa TikTok nilipanic. Kwa sababu sikuzoea wala sikutarajia kupata vitu kama vile. Mimi niliona social media ni kwa ajili ya faida ya kupeana taarifa, mafanikio, na vitu kama hivyo, kujiendeleza. Sasa kumbe watu wengine watumia wifi za bure watukana watu. Umeona sasa, kwa kusema kweli watu wangu walipanic. Karibu siku tatu walikuwa hawanisemeshi, kumbe wameweka kikao wanajadili ubaba tunamwezaje. Maana ile watu wengine walikuwa wanajadili wanasema, oh, mnyang'anyeni simu huyo mzee. We mtoto wangu kanunulia simu anyang'anye, yeye anaweza kunilipa mimi kumleta duniani. Vipi bwana? Kwa hiyo nilikaa, walipokaa baada ya siku tatu mmoja akaniface kwa message. Lakini nikakaa nikatafakari nikamjibu kiutu uzima. Na usiku huo kumbe ndio nilikuwa natoa ule wimbo wa boksi la karata. Kutokana na visa vya TikTok. Sasa ndo akaona, da, baba tusamee bwana, kumbe sanaa ngumu hivi. Haendelea. Unaona, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kwanza walipanic kweli, lakini iliisha within kama half an hour hivi baada ya kuniwasiliana na mimi. Basi maisha yaendelea. Kwa sababu nawaambia wanaonitukana ni only 2%. Wanaonisupport ni 98%. Kwa hiyo niache hii jamii 98% kwa watu wawili, 2%. Hiyo hata Baharesa au sijui mengi marehemu Mungu amrehemu asingeacha biashara hiyo. Sasa naiachaje? Yaani nipoteze watu 98 kwa watu wawili? No way. No way. Huyo mtume alipigwa mawe na ile itakuja kwa babu Kitaulo. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa kuna faida yote ambayo ulipata tangu uanze kuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii?
Unajua umaarufu huu mimi haunipi pressure kwa sababu sisi enzi zetu mimi nilikuwa maarufu sana bila mitandao, bila ya chochote, bila ya simu.
Ilikuwaje?
Wewe wamkumbuki Bablumu tulipoimba na Abdul Misambano ni hurumia Asu wangu. Hivi nani asoijua hiyo nyimbo?
Hakuna.
Sisi mademu wanapigana tunakuja kuambia wiki ijayo mlikuwa mwapiganiwa nyinyi, hata kutongoza hatujatongoza. Sasa wewe utaniambia nini? Ambao ule ugomvi wa siku ile kule kwenye show Max Bao ulikuwa wagombaniwa wewe na Misambano. Demu yupi yule mweupe yule sijui Agnes sijui. Niambia mbona mimi hata kumwambia I love you bado. Sasa huo ni umaarufu mkubwa. Nani asoijua Asu? Nani asoijua Babloom? Kwa hiyo mitandao hii sisi kwetu sisi tuiona sio mara ya kwanza kuwa maarufu. Kwa hiyo nafikiri tulikuwa maarufu zaidi kuliko hata sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi kama peji yangu nashukuru wapenzi imepanda ghafla mno. Maana mimi nilikuwa nipo tu kwa ajili ya kuposti vitu vyangu nini. Basi imepanda kwa ghafla sana. Kwa hiyo nafurahia hilo na nitakwenda nayo kwa sababu naijua siiachi.
Mzee.
Amesema babu wewe.
Babu.
Ama mume wangu. Sasa sio utaweza kuisema hiyo. Ni jina lake sasa.
Basi kwa wanawake ndio jina langu, lakini kwa wanaume baba wa kambo. Sawa. Sawa.
Baba wa kambo ndo anasababisha, moja kati ya baba ambao wanasababisha tuna enjoy kuita TBT. Umeelewa eh? Friday flashback nini?
Flashback Friday.
Flashback Friday.
Friday.
Ndo hawa ndio sababu yenyewe. Na ndio tunaojivunia.
Ndiyo.
Lakini mimi Irene pa kuanzia padogo sana. Ilikuwaje Shape of You? Ed Sheeran.
Mimi kwenye mahoteli huwa naimba copy. World world. Nyimbo zote ambazo zinapendwa duniani, everlasting songs ambazo hazifi.
Okay.
Sasa nilikuwa naimba nyimbo nyingi lakini nikaona nyimbo nyingi zinatokea America. Nikasema why not UK? Umeona eh? Kwa hiyo nikatafuta nyimbo ambayo kidogo mtu ananivutia, nikaona Ed Sheeran.
Okay.
Ndio nikasema nikaipiga siku ya Idi moja baada ya kupiga chai tunasubiri mpunga pale.
Ndio, mpiga kanzu moja murwa.
Yeah.
Tupe vionjo kidogo.
The club is the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing show, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Take my hand and stop the venom and the jukebox, and then we start to the. Now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love wasn't meant for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Hapo tausha.
I'm in love with the shape of you.
Oh yeah.
Haya. Sawa.
Yeah.
Lakini uko vizuri pia kwenye taarab nikikumbuka Asu vizuri.
Hiyo ndio muziki tulioanzia. Lakini unajua kabla hiyo sisi tulikuwa tunaona, wakati mimi tangu nasoma nilikuwa nawaona Njenje.
Okay.
Maanake wale walianzia Tanga. Sasa tulikuwa tukitoka shule vile tunapita sehemu wanaofanya mazoezi tunawasikiza wanapiga nyimbo za kopi. Alafu baada ya muda wakaondolewa wakaletwa Kilimanjaro Hotel.
Okay.
Kwa hiyo sasa Tanga kukawa hakuna option nyingine ya mimi kwa kupenda mziki kumaliza shule, ikabidi lazima nianze taarabu.
Okay.
Kwa hiyo hakuna mziki wa aina nyingine unaovuma pale. Kwa hiyo ndo nilipoanzia taarabu.
Misambano ulitoka naye Tanga?
Hapana.
Okay.
Mimi nilianza Tanga. Nilipokwenda Marekani mara ya kwanza, niliporudi nikaona lazima nitafute competition kwa sababu Tanga nilikuwa sina mpinzani.
Okay.
Sasa ili niweze kupanda ikabidi nije Dar es Salaam kushindana na Toti na Muungano kipindi kile. Sasa ndo nilipomkuta Abdul Misambano amefukuzwa na Toti.
Oh.
Kisa nini sasa alifukuzwa?
Alimuita Banyamulenge. Sasa sijui walikuwa wana kesi gani, lakini walifukuzwa wasanii 7 nikawachukua wote.
Okay.
Wakati huo mimi natoa bendi Tanga kuileta Dar es Salaam. Na wale wamefukuzwa 7 nikawachukua wote. Ndio tulipotoa wimbo wa Asu.
Oh.
Yeah.
Na wakati uko Tanga kule ulifanya vizuri sana na kundi la Bablum.
Yeah.
Modern Taarab.
Yeah.
Watu walikuwa wakati unatoka Tanga watu walikuwa na kiu kubwa sana ya kusikia kutoka kwa Bablum, lakini Bablum ilivyokuja kuhamisha makazi Dar es Salaam, alafu baadaye ikapotea kabisa. Na wakati napotea Bablum ilikuwa inafanya vizuri kweli kweli. Kuna nyimbo kama ile Jimama,
Jimama na Uguza Nyonda, Eda nini zile ya.
Sasa kwa nini watu wana kiu na Bablum? Ipo tena, itarudi au ndio bye bye?
Unajua mziki ni matawi, mziki ni matawi. Siwezi kulaumu Mungu, ana sababu zake. Nilipokwenda Marekani mara ya pili, watu niliowaachia Bablum ndio waliosababisha ikapotea kwenye tasnia.
Okay.
Sasa niliporudi nikairudisha tena, ndio tulipotoa nyimbo ya Jimama kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Sasa ilipokuja tena nikamnunua marehemu Nasma Hamis kidogo kutoka Muungano.
Okay.
Kwa pesa nyingi tu siwezi kuzitaja hapa, Mungu amrehemu. Nilipomrudisha tukatoa Jimama na nyimbo nyingine kwa fedha gani, omba omba. Iliporudi tena juu, wale nilioacha kwa aibu nafikiri ikabidi watoke wakaenda wakaanzisha bendi inaitwa Bembea. Sasa nikaona kwa nini nazeeka kwa watu ambao hawanielewi. Mimi nina exposure nyingine ya kutoka nayo States ni wape. Naona sasa nitateseka huku mitaani, ndio nilipoingia kwenye kupiga contract za mahoteli ya kitalii.
Oh,
okay.
Kwa hiyo ni bendi ni ile ile, lakini tuko kwenye idara fulani tofauti, kiwanda kile kile.
Sasa na kwa nini ilikuwa Jimama na sio mama?
Mtunzi Mungu amrehemu alitunga Hussein Kibao. Sasa sikujua ana maana gani, lakini ilipokelewa vizuri. Jimama ambalo limenona, yani nyama nyama nyingi.
No.
Sasa ukisema mama nafikiri alikuwa na maana hiyo. Maana asema nataka jimama la kisawasawa, au sio? Sasa kwa hiyo ndio hivyo kiufupi yao.
Katika mitandao ya kijamii, moja kati ya vitu ambavyo unaguswa navyo sana ni kukuona wewe haustahili kuwepo humo.
Nani anayesema maneno hayo? Mimi ningekuwa na bakora yangu.
Sisi vijana, yani kama unaingia hivi katika anga zetu, yani mzee usio kaona.
Anga zetu.
Unajua utanisababisha kuna maneno niyaseme ambayo sikutarajia kuyasema.
Tumia tafsida tu.
Tumia tafsida ya sema.
Tafsida ndio. Kwani ngoja, hiyo mitandao aliyoitengeneza unajua kwa nini aliitengeneza? Au mwaleta mambo yenu ya kidigo kwenye mambo yetu ya kizungu? Bana sielewi. Sasa wewe waitwa nani?
Just in case.
Kesi. Kwa nini mzee Kesi asiwe na mtandao wake afu tukataze sisi tusijiunge?
Sasa mtandao wa Mchina, MB zangu, simu yangu, wewe ya kuhusu nini yani?
Na nani ambaye anashughulika na kukupostia, kuedit vitu huko?
Yani nafanya mwenyewe, sina manager, yani ndio huo ugumu watu wanaoupata. Huyu mzee huyu ana mikono 7 au vipi? Sina manager, sina videographer, sina.
Kwa unavyokuwa mfano Maluatoni ile una rekodi ile unakuwa mwenyewe pia.
Alafu mimi I don't post my feelings. Naweza nikarekodi kitu lakini nisikiposti hapo hapo. Na mimi natoa usia kwa watu wengi sana, don't post your feelings kwenye mitandao.
Mm.
Okay.
Mm.
Yes, rekodi kitu alafu kaa nacho, tafakari kwamba kina faida gani, kitachekesha watu, kina manufaa, kitawakera watu kiasi gani, watakereka 10 au jiulize, au nimemiss kitu gani kingechekesha mara tatu yake.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Sasa unapokiposti alafu ukajuta, kwa sababu faida tena ilikuwa ili faida niitoe kesho nitakapofikisha followers 100,000 TikTok naamini, lakini naitoa leo kwa sababu ya ITV.
Mm.
TikTok ni wafanya biashara kama alivyomfanya biashara mwingine.
Mm.
Sawa.
Unapoposti kitu watu wengine wanafikiri wanaona kimekaa siku tatu hakina like, hakina followers, anakidelete. Ukidelete unawaudhi TikTok kuliko unavyomuudhi babako.
Kwa nini?
Kweli?
Yes. Kwa sababu TikTok mimi nasoma sana. Yaani mimi ni hodari sana wa kusoma YouTube na Google.
Mm.
Okay.
Mhm.
Unapo delete unawakosesha pesa wale.
Mm. Ah.
Kwa sababu wao wana mtindo wakiona kitu kama hakikutrend. Hii tulioimba hapa Shape of You
Yeah.
Mm.
imerekodiwa 2 years back, imekuja kuvuma juzi, ningei delete.
Mm.
Yeah.
Umenielewa?
Mm.
Unapo delete unawa confuse kwa sababu wana mtindo wa kwamba kuona mbona clip ya huyu haikutrend, ngoja tui reverse kwa jamii. Kwa hiyo wana mtindo wa kuzireverse zile video.
Oh. Wakati huo unajua ushakata tamaa kabisa na post yako.
Wewe ushakata tamaa, sasa why you delete it?
Ngoja ngoja.
Ndio. Yeah.
Wala msikilizaji. Msikilizaji, hii connection hii imepitiliza.
Ni faida kubwa.
We didn't know that.
Yes, mimi nawaambia mimi ni madini. Yaani mimi ni madini. Yeah, honestly, sijisifu lakini ni hodari sana mimi wa kutafiti, wa kusoma sana.
Yanayotembea. Of course. Hiyo hatukujua hiyo.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa wao wenyewe wanaipeleka huko ili.
wanai rewind, wanai revive kwa dunia, kwa jamii.
Kweli.
Hata ikachukua mwezi, kwa nini hiki kitu hakijashtua watu?
Mm.
Let's try again. Wanakirudisha.
Kweli.
Sasa wewe ukikidelete
Mm.
haikusaidii wewe wala wao, tena wao wanakasirika zaidi. Yeah.
Mm.
Kwa
Kumbe Shape of You ilikuwa ile clip ilishatembea kabla.
yes, ile ina hapana, ile ni 2018.
So siku ile ya Eid ndo nimeanza kuona imetrend. Kweli?
Yes.
Mimi mwaka huu ndo nimeirepost nikajua bani ya mwaka huu, Eid ya mwaka huu.
Hapana, 2018 ile.
Sasa watu wanataka kufahamu, unamaliza tu MB zako ama kuna pesa ama kuna manufaa umeyapata kupitia mitandao ya kijamii?
Au unatarajia?
Tabu ya TikTok au uzuri au ubaya wake, wao ni wafanyabiashara. Hawana limitation maalum kwamba ukifikisha followers fulani ndo watakupa verification.
Mm.
Wanatizama how do you trend pengine kwenye mitandao mingine. Sasa wabongo wengi wamestick kwenye TikTok kuliko kuona mitandao mingine wanafanyaje vizuri.
Mm.
Na kwa mfano Nandy huyu msanii, mimi nimemzidi followers na like, lakini yeye ana verification kwa sababu ana trend YouTube,
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
ana trend Instagram.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo TikTok wanamuimpress Nandy kumleta TikTok. Na Nandy amemsababisha Billnass kapata, ana vitu vidude vichache tu. Sasa ndio TikTok walivyo, wanaangalia.
Mm.
Kuna watu wana 9 million likes na hawana verification.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo inachokusaidia zaidi ni kwamba tangaza who you are, itakupa connection za vitu vingine.
Mm.
Sio lazima wao wakulipe. Ile ni platform.
Of course.
Mm.
Mimi nina connection, nagombaniwa kama mpira wa kona na nchi tano hizo nikiingia kama sio hii corona.
Mm.
Maana mimi nisameni kusafiri safiri pia sipendi sana. Napenda niwe Tanzania hapa.
Mm. Mm.
Lakini sijui hawa wanaodhamini dhamini vitu hawanioni au wafanya kusudi, hata sielewi yani. Wajua mimi ni hela.
Hela.
Yaani Kenya nikionyesha email na comment hapa, watu wanasema hata kama niko Kisumu siku ngisikia huko Mombasa nitapanda basi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi I don't sijui give a da da da. Umeona? Kwa sababu kila kitu kina wakati wake, nafasi yake. Mimi I care less about anything as long as kuna jamii inafurahi, that's all. Yeah, sijali.
Mm.
Kwa hiyo hivyo.
Ni tayari ulishakuwa maarufu.
Ukatembea, una exposure, umefanya mziki, umekuza watu kwenye mziki, umekusanya watu wakafanya vyema, wakatoka na wakawa maarufu pengine kuliko wewe.
Yeah.
Yeah. Sasa tukirejea kwako ni kama vile haukuwa tena katika ramani ya kiwanda hiki. Unafanya mambo yako kwenye mahoteli huko na nini, unapata riziki yako na ubora wako uko pale pale.
Yeah.
TikTok imekurejesha kwenye watu kukufahamu zaidi kuliko mwanzo ulivyokuwa mwanamuziki?
Yeah. Especially new generation.
Okay.
Yeah, walikuwa wengi hawajui, maskini ndio maana walianza matusi. Mimi nilikuwa napata matusi 700 900 kwa siku. Sasa hivi hata matatu hayafiki. Yaani mpaka nimehamisi.
Yalikuwa hayakusumbui, upati stress, upati nini?
Mwanzo, lakini sasa baadaye ikawa naenda naenda mpaka naona mbona watoto wananyoka wote kwa mpigo. Wangebaki kidogo wakanichanga.
Umemiss matusi?
Yaani amini usiamini. Wiki tatu nimepata tusi moja jana. Jana.
Babu wa TikTok. Leo uko nyumbani nitarudi salama sijui.
Kazi unayo.
Nitaanza kujieleza bwana, si unajua kazi. Ehe, ataelewa tu. Siku hizi vijana, mahusiano yetu, ndoa zetu, tumeichagua Instagram kama mahakama. Yaani sio zile story nitakaa na mzee wangu tuzungumze ama nitatafuta watu wanishauri.
No.
Nitapost Instagram naenda kushtaki. Baba, hiyo unaionaje?
Haijakaa vizuri, imekaa vibaya sana. Sio kwenye Instagram tu, hata nje ya mitandao, hata kinyumbani. Mkishaamua nyinyi mnaishi wawili, mmeshakuwa watu wazima. Mfano kuna tatizo limetokea kubwa sana. Kwanza kulipeleka hata kwa wazazi lifikie mahali limefikia critical. Kwa sababu okay, mmegombana kuhusu kitu kibaya sana. Mmekwenda kwa wazazi, wamewasuluhisha. Mmerudi tena, imekuwa tena hiyo sio siri ya watu wawili tena. Mzazi huwezi kumjua ana moyo kiasi gani, anaweza akaona labda mkewe yeye au rafiki yake ni mzuri wa kumweleza kisa cha mwanawe, kishaanza kutoka nje. Kwa hiyo aibu yatoka nje. Mkishindwa kulitatua tatizo mke na mume, nyinyi bora muachane.
Hakuna anaweza kusolve, yeah.
Yes, hakuna.
Kweli?
Yes. Mimi wakati niko Amerika, niliona kule baadhi ya mahusiano wana utaratibu mmoja. Mwanamke na mume wakigombana hawalali mpaka mmoja aseme I'm sorry. Yaani mmoja lazima akubali yeye ndio tatizo.
Lazima mmoja ashuke, yeah.
Otherwise usingizi hautakuja. Kwa sababu unapolala na tatizo unalikuza. Sasa nyinyi huku Waswahili sisi tushazoea unalala na shonde. Huyu alala upande huu, upande huu, kesho mnaendeleza libeneke. Kwa hiyo ile sugu inaendelea. Haya, hiyo peke yake ya kinyumbani iko hivyo. Je, ije kwa leo jiweke kwenye mitandao ni athari mara tatu yake. Kwa hiyo sio jambo jema kabisa. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo maana wewe mwanao akija kwambia baba bwana hapa nimekwama, wamtoa nduku.
Huko huko.
Akamalize mwenyewe huko huko.
Uwezi toa talaka. Uwezi toa.
Lakini mbona kipindi cha nyuma utakuta familia hii imetofautiana, wanaamua kubebana, wanalipeleka kwa wazee, mwisho wa siku wazee wana solve, watu wanarudiana na kuwa safi kabisa.
Nayozungumzia mimi ni matatizo makubwa. Yale makubwa. Madogo madogo haya malizeni nyumbani. Sasa madogo madogo haya wanamaliza kwenye Instagram. Ndo tabu. Tatizo kule enzi za zamani mpaka likifika kwa wazee ni tatizo kubwa sana. Kubwa sana. Kwa hiyo kama kubwa sana kwenda kwa wazee it's okay. Lakini umemfuma message, umefuma tu mtu kakaa na mwanamke anafanya naye kazi, wanakula lunch, wewe kwako ni kero. Sio kwamba haya mambo zamani hayakuwepo, mitandao nyinyi ndio inawasababishia haya matatizo. Mitandao habari zinafika siku hiyo hiyo. Sasa ni athari nazo hizo. Zamani mtu wa nyumba hii anatembea na mama wa nyumba ya pili aichukua miaka 3 watu hawajui. Sasa hivi wasikia Jennifer kutu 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 kutu. Yuko samaki samaki. Umeona? Sasa ndo tabu.
Inakuwa ni
Au waweza kama mahali ukapigwa picha wewe mwenyewe hujijui. Mtu ajifanya achezea simu kumbe
Anachukua ushahidi.
amchukua Irene. Kashamwona Irene kakaa vibaya kuisha. Sasa waandishi wa habari wa kujitolea.
Nimeenda. Sasa tumeenjoy sana kuwa na wewe. Natamani utupe neno lako la mwisho la busara. Unatuachaje leo? Maana najua una majukumu mengine. Maana kuna mtu kukanuza, ina maana leo Hatuna bendi leo, mbona mmemchukua mzee?
Haya. Nakuja Tifani, nikitoka hapa naenda Tifani. Ijumaa pale ndo kijiwe chetu. Sio, it's not about just music au labda vinywaji pale. Kuna connection nyingi za mitandao. Watu wote wa pale Posta huwa wanasubiri traffic jam pale Diamond Tiffany Hotel. Unaona? Kwa hiyo ni kijiwe kizuri ambacho kinakutanisha watu wa mawizara, watu wa Tigo, mabenki, maofisi yote ya mjini, ndo kama kijiwe chao. Kwa hiyo ni pazuri sana kwa connection.
Sasa.
Kwa hiyo mimi jamii nasema langu la mwisho ni kwamba tuitumie mitandao ya kijamii kwa manufaa. Tusitukanane. Hakuna faida yoyote, kwa sababu unapomtukana mtu hupati chochote.
Kweli.
Ni sifa bila kitu mfukoni. Kwa hiyo hilo tu mimi ndo la kwangu.
Hai.